Waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo baba yetu, japo hatupo naye kimwili, lakini siku zote tunamkumbuka na kuyaenzi mashauri yake. Mungu ampe pumziko la milele na mwanga wa milele amwangazie, azidi kupumzika kwa amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa niaba ya mlezi wa familia hii Awaki Shauri, na Mungu awabariki wote. Asante sana MC wetu.
Asante, asante msoma risala. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naye tumpe mazito matatu, abarikiwe na Bwana. Tunashukuru amesoma risala kwa usikivu kabisa. Yale yote ambayo kimsingi yamejiri tumeyasikia kwa umakini wote. Basi kinachofuata sasa baada ya risala fupi ni msemaji wa familia. Tunampa kazi mingi zaidi ya msemaji wa familia. Kwa ufupi, karibu. Baada ya hapo basi tutasimama wote, tutamsihi Mungu, hatimaye tunaingia kwenye neno la Mungu. Karibu Jomba, useme machache kama msemaji wa familia. Nilikuwa nasema naye kidogo, lakini basi kwa sababu amenieleza yale ambayo kimsingi alitaka yaseme, nami nafanya huo uwakilishi katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, tuwashukuru watu wote, tutambue uwepo wenu tena katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana tulivyowaita tena, inawezekana tuliwaita ghafla kwenye tukio hili, lakini mliitika. Mungu ambaye aliwatoa katika miji yenu, wengi mmefika hapa tena kwa vyombo vya moto vya usafiri ambavyo vimeundwa kwa mikono ya wanadamu, lakini kwa neema yake hatukusikia chochote kile ambacho labda pengine kingeleta huzuni. Ashukuriwe Mungu ambaye sasa ametufanya tu wazima, tumeketi ndani ya ukumbi huu. Basi kwa neema yake hiyo, kama familia tunatambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana, tena awabariki sana. Na baada ya tukio lote hili, tunajua mlikotoka ni mbali, pengine kweli muda tulionao sasa ni muda ambao kimsingi kama mwanadamu anahitaji huduma zote za kimwili na za kiroho. Tuko nyuma ya ratiba, mtatuwia radhi, lakini baada ya tukio lote tutashiriki maji ya kunywa kwa pamoja jinsi tulivyoandaliwa na familia. Basi bila kupoteza muda, naomba kama mwanadamu ambaye anajitambua kama kazi ya Mungu, na kama tulivyokwisha kuona yale ambayo msoma risala ameyasoma, tulitonywa kwenye mioyo yetu, tuliguswa, tulikumbuka, ikaelekea kama vile leo sasa ni safari yake ya mwisho kwa huyu baba yetu. Basi kwa namna hiyo hiyo, wewe ambaye Mungu amekuacha u mzima, uhai na unategemea kuishi kesho na kesho, hebu simama juu kabla ya neno la Mungu tuweze kumwambia Mungu neno. Simama tu kwa heshima zile za kumtambua Mungu Mwenyezi. Nini ambacho pia katika ibada hii tuna mwenzi pia Mungu, na Mungu leo atajitwalia utukufu kwa ajili ya tukio hili. Hakuna zaidi, hakuna kingine chochote kile tunachoweza kumpa Mungu. Mimi niliye hai ambaye pia nilitokana na uzao wa tumbo la huyu baba ambaye leo tunaona yale mazuri aliyoyatenda, lakini hatuko naye. Sina cha kumwambia Mungu zaidi ya kumwambia asante Mungu, niko hai saa hii, nina akili, maarifa na ufahamu, ninakumiminia moyo wangu dhabihu na furaha ya Mungu na chakula ambacho Mungu leo atajitwalia kupitia kwetu sisi ni mioyo yetu kuvunjika, mioyo yetu Kushuka na kutubu mbele za Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo kimsingi katikati ya maisha yote yaliyopita hatukumpendeza Mungu. Ili kesho njema itokee kwetu, lazima tushuke mbele za Mungu, ili tukishuka mbele za Mungu naye Mungu atujalie kesho njema. Yesu asifiwe. Amen. Inamisha kichwa chako. Kama unaweza kufunga macho, funga. Kama sio kanuni kwako, ruksa. Niweze kumsihi Mungu kwa ajili ya sisi kizazi ambacho kweli kwa neema ya Mungu leo tuko hai, tumetokana na huyu baba ambaye leo tunatafakari miaka 41 ya yeye kuitwa na Mungu. Naomba nimwombe Mungu. Inamisha kichwa chako. Baba Mtakatifu, Muumba wetu wa mbingu na nchi, watoto wako leo katika familia hii ya baba yetu mpendwa Mzee Shauri Awaki ambaye ulikwisha kumwita na amekwisha kupumzika huko kwako yapata leo miaka 41. Tarehe ya leo, mwezi huu wa leo na mwaka huu wa 2015, kila anayesikia aliye hai ambaye anatambua uwepo wako Baba, tuko mbele zako. Inawezekana kabisa Mungu, miaka 41 mpaka leo hii, familia hii tumekaa mbele zako, tumekukosea, hatujakupendeza kwa jambo lolote lile. Pengine Mungu, hata leo tunapokuwa mbele zako, hakuna chochote kile ambacho kinakupa wewe utukufu. Pengine haya yanakuwa kwa ajili ya matakwa yetu, lakini wewe ni Mungu ambaye unamtafuta mtu mmoja katika boma na katika familia, na ndivyo ulivyofanya leo, kama ulivyonena katika maandiko yako matakatifu, kitabu cha Ezekiel 22:30, ya kwamba nikaangalia duniani, nikatafuta tafuta tena katika boma za watu, nimpate mtu mmoja atakayesimama katika boma kwa ajili yangu, kwa ajili ya mahala palipoharibika katika familia na katika boma, ili niweze kuirehemu hiyo boma. Lakini hukumwona mtu hata mmoja anayetafuta uso wako, na Mungu, ghadhabu zako zikawaka, ukataka hata kuleta dhoruba katikati ya familia zetu. Asante kwa sababu leo tuko hai. Asante kwa sababu umetupa zawadi ya pekee, tuko mbele zako tunakutafakari. Kila ambaye ana mwili, ana roho, ana nyama na damu, anayesikia na yuko mahali hapa, tunashuka mbele zako, awe Mkristo awe mpagane, sauti yako ni sauti yenye nguvu. E Mungu Baba, tuko mbele zako kwa toba. Ninaomba rehema. Ninasimama kama mtu mchafu, mtu mdhaifu, mtu asiyefaa mbele ya uso wako, ninayejitambua kama kiungo ambaye ametokana na viuno vya baba huyu. E Mungu mtakatifu, naomba rehema. Ninashuka kabisa kwa ajili ya familia yake hii na hata mimi binafsi. E Mungu ninayelia mbele zako, naomba nihesabu kama mtumwa, wala nisiwe mwana katika nyumba yako. Pengine ikibidi nifanye kama mbwa ambaye ni mlinzi, usiku analala nje, lakini Bwana, sisi wengine tunalala ndani, kwa sababu hata huyu mbwa anapata stahili yake, atapata chakula, ataenziwa. E Mungu, tunajitambua kama hivyo tunavyojitambua. Naomba toba, naomba rehema. Miaka 41, pengine hata familia hatukukaa kwa umoja, pengine hata hatukukaa kwa upendo, pengine e Mungu hata tulifanya yasiyokupendeza, na pengine Bwana hata hatukubebana. Naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha zaidi. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, naomba umsamehe kila mmoja kwa jina lake, kila mmoja kwa namna yake, na zaidi urehemu huu ukoo, kwa sababu we mwenyewe umeandika katika kitabu kile cha Kutoka 20:5 ya kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu na mwanadamu, kwa sababu ni kazi ya mikono yako. Tazama leo familia hii ya Mzee Shauri Awaki walivyo na wivu na uchungu kwa ajili ya yale yote mazuri ambayo aliyatenda baba yake. Mungu, je, wewe ni nani zaidi na sisi tunakupa nini zaidi kama watoto wako? E Mungu, wewe unasema napatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wakuchukiao. Lakini e Mungu, sisi hatukuchukii, tunakupenda. Utufanye kama vile ulivyofanya na kutamka kwa Kwamba na warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao mimi na wanirudiao mimi. Bwana Yesu, leo hii familia hii kwa mpango wa Mungu, jinsi tulivyokusanyika mahali hapa, tunarudi mbele zako. Hatuna kitu cha kukutolea, hatuna kitu cha kukupa zaidi ya kwamba e Mungu, mioyo yetu tunaimimina mbele zako. Bwana Yesu, chukua mioyo yetu, tupe mioyo yako. Chukua akili na ufahamu wetu na utashi ule wa kuishi wa kwamba tunajua zaidi kuliko wewe. Tupe utashi, akili na ule ufahamu wako wewe ambao Bwana una uzima wa milele zaidi kuliko huu wa kwetu ambao unaishia kufa tena mauti ya milele. Sante Mungu mtakatifu kwa ajili ya rehema zako nyingi. Naamini umetusamehe, maana hakuna baba ambaye mtoto wake akimwomba kwa unyenyekevu atampa nyoka badala ya samaki. Utatupa sawasawa na haja ya mioyo yetu. Hatujui kuomba ipasavyo, lakini siku hii iwe siku ya historia. Ardhi iandike kwamba familia hii imekuja kwa toba mbele zako. Mbingu iandike ya kwamba familia hii imekuja kwa toba mbele zako, na anga iandike, nyota, sayari na mwezi, anga la kwanza mpaka la saba. Ninyi ni shuhuda, muandike ya kwamba familia hii tumekuja kwa toba mbele zako. E Mungu, na wale ambao pia katika familia hii hawajakujua wewe, hata kama wamekujua, pengine tumekujua kwa kukupapasa, tuelekeze katika njia zako. Na wale ambao Bwana hawajakujua, wakujua ya kwamba wewe ni mwisho wetu, ni mwanzo wetu, ni mwisho wetu. Tutambue hilo kama wana ambao Bwana tunaishi leo tupo, lakini around the corner Bwana unatuambia wapumbavu ninyi, nataka roho zenu, na hakuna ambaye awezaye Bwana hata kusema neno lolote, hata awezaye kujiongezea chochote kile, hata nywele hatuwezi. Baba turehemu, tusamehe. Tunapoenda kwenye neno lako la uzima, tunajua neno lako ni wewe. Wewe unapozungumza na sisi Mungu, tunajua ni kwamba wewe unaongea na sisi. Namleta mtumishi wako ambaye atasimama katika madhabahu haya kwa ajili ya kuachilia neno lako la uzima. Ninamshusha yeye, namwona kama mwanadamu mwenye mwili wa nyama, asiyefaa, asiyestahili. Roho Mtakatifu, ninakuomba sasa umshushe yeye, ingia wewe ukatuhudumie sisi kwa njia ya neno lako. Na kusihi Mungu wangu na Baba yangu, kila atakayesikia neno lake na isiwe la kwake, iwe neno lako, na maneno yako Bwana yaweze kutua na kupandwa kwenye mioyo yetu kama udongo wenye rutuba ambao mbegu ikipandwa pale, Mungu, huo mmea utakuwa, utazaa 1 100, 1 30 na 1 60. Naomba hayo Baba kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tutangulie sote kwa neema yako, kila mwenye pumzi na ashiriki. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hata kama hutajua hilo neno kwa namna ya kuitikia, naomba hebu tufanye mazoezi kama ile alivyotufundisha. Tukisema Bwana Yesu asifiwe, kwa yule ambaye ni Muislamu atanyamaza, kwa sababu yeye hilo kwake alipo. Kwa wale ambao ni Wakristo, uwe wa kanisa gani, hilo unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitangulize maneno ya awali, maana sala imeshatangulia. Awali ya yote, mchungaji wetu alipenda sana kushiriki kama kiongozi wa eneo hili alivyosema. Basi kwa sababu ya msiba aliousema mwinjilisti hapo, basi wachungaji wa kanda hii au eneo hili la Karatu wako Moshi kwa ajili ya kushirikiana na wale wengine ambao wako kwenye majonzi kuondokewa na mchungaji. Basi baada ya kusema hayo, baada ya kupokea wito, nianze pale ambapo tumepokea mwaliko wa familia hii. Kanisa ilisita kidogo, kaona kwamba kuna nini, ni nini hicho kinafanyika, kanisa lina sehemu huko. Baada ya vikao vichache kukaa na kutafakari na kuuliza baadhi ya familia hapa, majibu yakapatikana. Ndio maana kanisa liko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kaonekana kwamba mwanzoni tulihisi ni jambo la kimila, kwa maana kwamba baba yetu ambaye ametangulia yeye hakuwa na imani yoyote. Kwa maana ya walioko sasa, watoto wake waliofuata baada ya yeye wana imani tofauti tofauti. Baada ya kugundua hilo, basi kanisa likachukua hatua ya kuitikia mwaliko wenu. Nilivyo hapa nimwakilisha mchungaji kiongozi wa eneo hili ambalo la Endala. Baada ya kusema maneno haya machache, naomba nirejee sasa kwenye eneo lenyewe la neno la Mungu. Sisi sote tunafahamu Sijasema neno, sisi sote tunafahamu msemo unaosemwa na Waswahili, wanasema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na nini? Kila moja hii haina dini. Msemo huu hauna dini, hauna Ukristo, hauna upagani, hauna Uislamu. Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Wapendwa watu wa Mungu, jinsi tulivyojumuishwa pamoja na Mungu mwenyewe, sisi wenyewe hatujiwezi. Aliyetupa uhai ni Mungu mwenyewe. Kwa haraka haraka nitasoma maneno yafuatayo kutoka, naomba nisome moja kwa moja kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 9. Taendelea kutafakari kwa ufupi, hatutachukua muda mrefu. Tasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 9. Mwanzo mlango ni wa 3 mstari ule wa 9. Kwa wale wasomaji wa Biblia, naomba tusikilize neno linasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Narudia, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Tutulie tushukuru. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu sisi sote ni kazi ya mikono yako. Mwanzo wetu ni wewe tu ulivyotaka kwamba ukaanzisha uhai wa mwanadamu tangu mwanzo, na mwisho wetu ajuaye ni wewe. Sisi wanadamu hatujui. Tazama hata sana wakati huu tunapotafakari ujumbe wa neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu aweze kusema na kila mmoja mahali hapa, maana sisi sote tunahitaji kusikia kutoka kwako. Jinsi tulivyo sana wakati huu, naomba useme nasi, maana sote tulivyo sasa tuko tayari kukusikiliza. Kwa Yesu Kristo Baba, tusikie na kutubariki. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, awali ya yote, kama nilivyotanguliza msemo ule wa kusema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tangu mwanzo Mungu ndio muumbaji wetu. Hapa tumeona ujumbe ambao unaendana na msemo huu ambao unagusa maisha ya kila mmoja, uwe na dini huna dini, lakini ujue kwamba Mungu ndio muumbaji. Baada ya mwanadamu kuumbwa, mwanadamu akapewa uhuru, demokrasia, akapewa nafasi ya kujitawala, akapewa uhuru wa kujihudumia kama anavyotaka, maana amepewa elimu na Mungu, amepewa mashauri, amepewa maagizo, amepewa mbinu za kuishi, amepewa na maelekezo tangu mwanzo wa uumbaji. Baadaye mwanadamu kwa uhuru ule ambao amepewa Mungu, kwa kuwa alimpa mwanadamu furaha na uhuru wa kutumia na kutunza bustani ile, mwanadamu yule akazidisha uhuru ule, akazidi kutumia uhuru ule vibaya. Baada ya kutumia uhuru ule vibaya, ndio mahali ambapo sasa tumesoma Mungu akakasirika. Mungu akaona kwamba watu wangu, huyu mtu wangu wa kwanza kuumbwa duniani amepotea, hayupo tena bustanini, amevunja sheria, ametumia uhuru wake vibaya. Baada ya hapo sasa Mungu ndio hapo anamuuliza sasa, Adam uko wapi? Maana Mungu ajua yote, kilichopita, kilichopo na hata kile kinachokuja. Nyakati zote ni za Mungu, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Nyakati hizi zote Mungu anaijua. Mwanadamu alipopotea, Mungu ameona kwamba huyu mtu sasa amepotea. Na Mungu kwa huruma yake na kwa jinsi alivyokuwa anampenda mwanadamu, maana toka uumbaji alimuumba kwa sura yake, kwa mfano wake, tofauti na viumbe vingine na vitu vingine. Vitu vingine akasema vitokee, lakini kwa mwanadamu Mungu akatumia mikono yake mwenyewe akamfinyanga vizuri, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai, akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutembea hivyo, mwanadamu akaonekana ni kiumbe cha thamani kubwa sana kwa Mungu, maana mwanadamu amepewa ufahamu wa hali ya juu sana. Ufahamu ule kiumbe chochote duniani hakina ufahamu kama wa mwanadamu. Ufahamu huo ndio ule ambao sasa umemfanya mwanadamu atoke kwenye bustani ya Edeni. Hapa anaulizwa uko wapi? Wapendwa watu wa Mungu, jinsi tulivyojumuishwa pamoja na Mungu leo hii, baada ya kupata mwaliko huo, tukaona kwamba sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu. Aliyekwisha tangulia, hatuna sababu sana ya kutafakari juu yake, kwa maana ya kwamba sisi hata kama tutataka kusikia sauti yake hatutasikia.
Tukitaka kufuata kama alivyofanya, ni kila mmoja ambaye atakuwa amekumbuka historia, amekumbuka wosia, atafanya vile vile alivyoachiwa. Lakini pamoja na hayo, kuna hivi vigeugeu ambavyo vipo. Baba kama baba, wazazi kama wazazi, wameacha wosia kwa kila nyumba, wameacha maelekezo. Wengine hata hawajapata nafasi ya kuacha wosia wowote. Lakini jinsi familia ilivyo sasa, iko kwenye mwongozo mzuri, iko kwenye mwongozo ambao sasa unapaswa sasa uzingatie ujumbe ambao tumeusoma kwamba Adam uko wapi? Uko nje ya bustani au uko ndani ya bustani? Ndio mahali ambapo tunaisimamia kama kanisa. Wewe uko ndani ya bustani, nje ya bustani? Hatuzungumzii bustani ile ya pale, ile ni kitu kingine. Tusipeleke mawazo yetu pale. Tunazungumzia bustani ya Mungu. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Mungu anatutaka sisi tukae kwake. Uwe dini ya Islamu, dini ya kanisa lolote lile, lakini Mungu anatuhitaji, atuhitaji sote. Kila mmoja anapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye amependa mwanadamu huyo anaendelea kututafuta hata sasa. Wewe ndio Adamu wa leo na mimi ndio Adamu wa leo. Hakuna ambaye hajui habari za Mungu. Mtu akisema simfahamu Mungu, sijui habari za Mungu, huyo mtu tunasema ni Mungu kabisa. Ni Mungu kabisa. Hakuna mwanadamu asiyefahamu habari za Mungu. Anafahamu habari za Mungu, ni sawa na Adamu. Adamu anajua habari za Mungu baada ya kutumia uhuru wake, baada ya yeye mwenyewe kuona mbinu zingine za zinazomfaa yeye, basi akavunja maagizo, akamwacha Mungu pamoja na maagizo yake, akatumia uhuru wake vibaya. Na sisi yawezekana jinsi tulivyo, tuko vile vile kama Adamu. Na leo Mungu asema, Adamu uko wapi? Adamu wa leo ni sisi. Wapendwa watu wa Mungu, kama nilivyotanguliza kusema, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Mwanzo wetu ni Mungu. Naomba tuendelee katika Mungu huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee katika Mungu huyo huyo. Usije ukasema mimi najiendeleza mwenyewe. Adamu akajiendeleza mwenyewe, akaokota okota huko na huko, akakusanya, akapenda lile, akapenda kile, akapenda kila kitu. Akajipenda mwenyewe, akajipenda kujiongoza mwenyewe bila kusubiri uongozi wa Mungu. Na sisi yawezekana pia kila mmoja kwa namna yake au kwa mbinu yake au kwa njia moja au nyingine amejiongoza kwa namna yake, akawa mbali na Mungu. Turejee kwa Mungu. Mungu leo asema, Adamu uko wapi? Niingize kipengele moja katika eneo hili. Siku kama hii ya leo ya kuadhimisha kumbukumbu hiyo, kikanisa kwa upande wetu tunasema popote pale inaanziaga kanisani. Kwa wale ambao ni wa upande wa kanisa husika, kila mmoja kwa upande wake. Najua familia imegawanyika katika maeneo mbalimbali, katika dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Kila mmoja anaanzia kanisani, shukrani zake anazitoa huko. Baada ya kutoka kanisani, tunahitimisha hapa nyumbani kwa njia ya kushiriki pamoja, tukifurahi kwamba sasa tumefikisha miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ya kanisa. Baada ya hapo, nimeona niweke hapa, iko hapa, iko kwenye mwongozo moja kwa moja. Miaka ijayo kila kanisa, kila mwanafamilia anaaswa au anaelekezwa aanze kanisani kwake huko aliko. Basi jambo lingine la pili hapo pia, hata leo uhuru wetu tunapaswa tuitumie vizuri. Tumemsahau Muumbaji na maagizo yake. Kumbuka pale ambapo Mungu amekuumba kukujua kipi cha kufanya, kipi cha kuacha. Lakini wakati unakuwa kuwa, unaendelea kupata mwanga. Ulipopata mwanga, tumia mwanga huo vizuri. Tumsikilize Mungu anayesema uko wapi? Siku zote kila mmoja aitikie kwamba niko hapa. Adamu naye akaitikia niko hapa. Hakunyamaza. Kwa jinsi alivyoitika kwa haraka, basi na sisi tuitike, kila mmoja aitike, arejee kwa Mungu. Tumeshirikiana kibinadamu hapa duniani. Lakini mahali ambapo sasa tunapaswa tutenganishe baadhi ya mambo fulani na Mungu ni haya yafuatayo. Tunapaswa kumshirikisha Mungu mambo yetu na Mungu atushirikishe ya kwake, badala ya sisi kushikilia mila, desturi na utamaduni wetu. Unaweza kuendeleza mila na desturi na utamaduni, kwamba kwa mila yetu ya KIRWAY au kwa mila yetu ya ukoo fulani mambo haya lazima yaende hivi, haya yaende hivi, lakini hayo sio ya kimungu na si mpango wa Mungu, ni mpango wa mila na desturi ya kabila hiyo. Bwana atusaidie. Kwenye maeneo ya aina hiyo hatusemi asifiwe, tunasema atusaidie, maana hatujapata vizuri, hatujaelewa vizuri. Eneo lingine pia Tuachane na mila hizo ambazo siku zote mwisho wa mila hizo ni kupotea. Mwisho wa mila na desturi ni kuangamia. Mwendelezo wa mambo mazuri hatusemi tuache, tunaendeleza mambo mazuri katika familia kama vile umoja, upendo, ushirikiano, kutenda kazi kwa pamoja, kuelewana. Hayo ni mambo muhimu, maana Yesu na yeye pia asema wawe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Vivyo hivyo ukoo huu au familia husika na jamaa na marafiki na ndugu na jamaa, jinsi tulivyojumuishwa pamoja, kuwa na umoja na upendo na ushirikiano. Kwa upande wa neno la Mungu pia ni agizo. Yeyote yule anayeleta matengano kwenye ukoo wa aina hii, Biblia nayo inakataa kwa maana ya Mungu. Maana tukisema neno linakataa, tunamsema Mungu kabisa. Maana hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umoja, Mungu anataka upendo, Mungu anataka ushirikiano. Lakini yeyote yule ambaye anakwenda kinyume na umoja huo, umoja ulio mzuri katika Yesu Kristo, umoja nje ya hapo, hayo ni mambo mengine. Katika nje ya eneo hilo Mungu yeye hatukuzwi, lakini ndani ya umoja ambao Mungu anaupenda, wakati huo Mungu anatukuzwa. Kwa Mungu sisi sote tunamtambua Mungu kwa jinsi neno lake lilivyo. Mungu ni pendo na anatupenda sisi sote kwa upendo wake, jinsi alivyopenda mwanadamu, sambamba na Agano la Kale. Ukifananisha na Agano Jipya, akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana hiyo kila mwanadamu awaye yote aliyeko chini ya jua hii, Mungu anampenda. Tena hapendi mtu yeyote apotee, bali awe na uzima. Ili awe na uzima, atafute njia ya kuelekea kwa Mungu. Njia ya kuelekea kwa Mungu si nyingine, ni kumwamini Yesu Kristo. Katika maisha yako unamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi. Pamoja na hayo, Yesu katika ujumbe huo huo ambao unafanana na Agano la Kale na Agano Jipya, wakati huo anapoita, na kwenye Agano Jipya Yesu alipozaliwa duniani, alipoanza kazi, akaanza na hilo hilo, akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwaliko anautoa. Agano la Kale Mungu anaita, anasema Adamu uko wapi? Agano Jipya Yesu alipoanza kazi anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwenye eneo hilo ni mwaliko pote pote. Hakuna mtu akusema mimi ni wa Agano la Kale, mimi ni wa Agano Jipya, mimi nafahamu lile, nafahamu lile. Hapana, ufahamu kote kuwe ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wetu utawaliwe na Yesu Kristo. Eneo la mwisho hapa nimalizia kwa kusema Yesu asema, ajitambulisha kwa watu wote ulimwenguni, akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi haendi gizani, bali atakuwa na uzima. Yesu asema mimi ni nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi hata kwenda kwenye giza, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa maana hiyo sasa, wapendwa watu wa Mungu, nimalizie kwa kusema sisi sote duniani tunafahamu, wewe unafahamu, mimi nafahamu, kwa ujumla tunafahamu. Watu wanapenda giza kuliko nuru. Giza ndio watu wanaipendelea, wanaikimbilia. Wakati kule gizani kuna michongoma, kuna mwiba, kuna kutumbukia shimoni, kuna nini, kuna kujikwaa. Nuruni mtu anatembea hata hajikwai. Lakini katika eneo hili la nuru tunaizungumzia ni ya mambo ya imani. Imani ambayo Yesu Kristo anaiongoza ni imani iliyoko nuruni. Nje ya Yesu Kristo ni giza. Ndio hapo Yesu anatoa mwaliko kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, anifuataye mimi hatakwenda gizani. Wapendwa watu wa Mungu, pia kuna mwaliko ambao Yesu ameutoa akasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kuna uhuru mbalimbali ambao wazazi wanatoa kwa watoto, ukoo unatoa kwa familia husika, pia wanapata uhuru wao. Kila mmoja anapewa uhuru kwa kiongozi wa mila kama alivyosema hapa, lakini mtu anakuwa huru kweli kweli kwenye mambo yake ya mila. Mungu naye anasema mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli, lakini uhuru huo ni ndani ya imani ya Kikristo. Nimemalizia kwa kusema eneo la mwisho kama nilivyosema, eneo la shukrani. Wapendwa watu wa Mungu, sisi sote tunapaswa kumshukuru Mungu ambaye vipaji vyote vinatoka kwake, mali zote tulizo nazo, Akili tulionayo, maarifa tulionayo, nguvu tulionayo, hayo yote ni kwa sababu ya yeye tu amependa kuwa naye. Yesu asema, penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kwa maana hiyo, hayo yote yatoka kwake. Vipaji hivi vyote vinatoka kwa Mungu, na sisi sasa vipaji hivi tuvitumie vizuri, vifae kwa kazi ya Bwana, vimzalie Mungu matunda mazuri. Tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Sisi tusitawaliwe na mali na tusitawaliwe na vitu vingine. Unaweza ukasoma vizuri, unaweza ukawa na akili nzuri, unaweza elimu nzuri, kazi nzuri, lakini unamsahau Mungu. Hii kama kanisa tunaonya. Nenda na elimu, nenda na kazi, fanya kazi yako masaa yote, lakini usimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimsahau Mungu. Usije ukasema mimi naweza. Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa maana ya kwamba mwanadamu chini ya jua hii anawezeshwa. Yeye mwenyewe hajiwezi. Lakini Mungu akisema nyamaza, hapo hapo, hapo hapo. Kama MC alivyotanguliza pale. Akisema leo hii hii nataka roho yako, hutasema Mungu hapana, sio leo, bado kazi fulani. Hatujitetei. Mtu mmoja akauliza kwenye umati ule, na mimi nataka nijue kwamba ni kweli. Hapa hapa tukiuliza wangapi wanataka kwenda mbinguni, ni wote tutanyosha. Tukisema wangapi wanataka kufa, kimya, vichwa chini. Hakuna atakayechagua upande wa kifo. Kwa kuwa hatupendi, basi imani yetu iwe katika Yesu Kristo. Mtume Paulo atufariji asema, kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Nihitimishe kwa kusema upendano wa ndugu na udumu, Ibrania 13 mstari wa kwanza. Upendano wa ndugu na udumu. Siku zote jumuiya kama hii, ushiriki wa namna hii, tunaweza tukasema unaendana kibibilia kama mambo yote yatafanyika chini ya imani ya Kikristo, kwa maana ya kwamba mwongozo ambao unamheshimu Mungu. Hapo ni sambamba na neno la Mungu linalosema upendano wa ndugu na udumu, wakati wote umoja wenu uendelezwe. Hivyo Mungu ambaye anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo sasa na siku zote. Amen. Tutulie tushukuru. Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana ya kwamba wewe ndio uzima wetu, wewe ndio mwanzo wetu. Saa hii na wakati huu tunashukuru kwa ajili ya ujumbe wako. Endelee kuwa pamoja nasi, kila mmoja ambaye sana wakati huu amesikia ujumbe wako. Tunapoondoka mahali hapa, aendelee kutafakari, aendelee kufikiria vizuri, na wewe mwenyewe ukamsaidie. Tusaidie sote kwa pamoja, ujumbe wako tukaufanyie kazi, hatimaye tukae mikononi mwako tukuzalie matunda mazuri. Zaidi ya yote, nuru yako ikaangaze katika familia hii, katika ukoo huu, katika umoja huu. Wewe mwenyewe uwe kiongozi, uwe mtawala, mambo yote yatendeke chini ya utukufu wako. Zaidi ya yote, yaliyo ya kwako tu yakapate kutawala, yakapate nafasi. Kwa kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tusikie na kutubariki. Amen. MC, asante.
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuachilia maneno ya uzima ya Mungu jinsi yeye alivyopenda na alivyotaka. Studio, asante, mitambo yako iweze kukaa vizuri. Asante, asante, hiyo tutafanya baadaye. Asante sana. Studio, mic yako ikae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mmebarikiwa na neno la Mungu. Wasiobarikiwa na neno la Mungu ina maana kwamba hawajabarikiwa na Mungu. Kama umebarikiwa na neno la Mungu, naomba punga mkono hivi. Punga mkono wako hivi. Punga, punga, bado sijaona huko nyuma. Wote wamebarikiwa. Mungu wetu ashukuriwe. Makofi na vigelegele kina mama kwa Yesu. Kina baba, makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna mwanaume wa wanaume. Mwanaume ni Yesu peke yake tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mujibu